Ni aje mambo? Hope mko fiti. Leo chai nayo ni thermos mbili, so sit on the screen. Tap tap guys. Juu leo udaku iko on the top with handle kimnyoo. Boom!
Ni aje mambo za madei za hours, mko fiti, mko fresh, mko chonjo, mko wagwan, buheri wa afya. Manze leo man nimekuwa tu na piriko piriko 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nikasema hata leo niwaletee director fake. Kuna director fake kama huyu. Sema jina yako, director Imbo.
Mimi si wa udu kaa venye anasema. As in, mi si deal na udu. Jina ni ile tu moja moja venye unajua mi nitago Dr. Travel across social media zote. Ama Toxic Mr. Who. Who is me? Who is I? And who is again I again?
You is you.
Pale hivi ni thermos mbili za chai. Subscribe, share, comment and don't forget to link the bell.
Jo, usisahau kufinya haka notification ni kama maana sana manze, nitafurahia. Na nita make sure manze mmeenjoy the show. So manze hapa Toxic swali ni mbili tatu manze. Ni nini inafanyanga like hao madem wa feel like wanataka that attention kwa boy?
First of all, mimi nikikuanzishia attention ilianza kwa Bible. Ukiangalia story ya Adam and Eve, whereby Eve alitaka attention so much hadi ikafanya Adam amefanya nini? Amekula the forbidden fruit. And then bado naonaga pia nikaa pia alikuwa anataka attention ya snake, ndio maana ilimdanganya.
As ndio maana tunapitianga these challenges zetu hupitia huku tu kwa hii world.
Katai, but dame, first of all, ule msee ni baby girl ever. She has his own values as a girl. And then vile tumelelewa, tumegrow tukijua msichana ni a special gift. Juu you know you can't be Adam to Adam.
Ah, hiyo haiwezi na
Haiwezi kuwa Eve to Eve. Lazima kukuwe Adam and
Eve.
Sasa that's why wana feel they need the attention. And then ule msee ni ukweli juu attention ina make msichana ni hii, nitakwambiaje, msichana anabebagwa na kitu ndogo sana. Unaona vile unasemaga huwezi baia dem yako maua. Maua si expensive. Maua moja ni 30 bob. Sawa. Chocolate. Chocolate si expensive. One kitu ukiendea ile Dele Milk. Zetu zetu. Like mpigie credit, kopa utalipa. Kopa. Kopa. That's why msichana ana feel anataka attention juu yeye ni mo special. Hakuna siku ushailetea dowry. Ai.
But ukiangalia, okay, me feel like us men we are the prize. Sijui kama unanipata.
Mbona uolewi?
Azi, sikiza point yangu kwanza. Ndio nimesema I the prize. I am the prize kwa sababu bro, mimi nakatia dem akam to spend do zangu. Unaona? Nakatia dem, nachukua tu huyo dem namfanya kuwe mama. Tutumie tu mukuchu yangu.
Cheki.
Sikiza nimalizie. Time tumetoka tu na yeye. Time tumetoka na yeye tumeenda shughuli, tumetoka tumeenda date. Lazima akuwe tunatumia do yangu. Si ndio? So kumaanisha bila mimi atapata another man mwenye atatumia the same same thing na hiyo attention ndio okay. Hata sijui nasema ni hapo nimejichanganya kiasi, but mimi najua we are the prize. Hiyo story nyingine ati ya madem ati ndio the prize zi.
Now go back in a relationship. If you are dating, which I don't care if you are dating or you are not, but if you are dating in a relationship yako inakuwa 50-50 ama ni 100%, 100 to 0, ama ni wewe, ama ni 30, 30, 30, 30, 70, 80 20.
Okay, mi na believe na hata niseme mimi I Joseph na believe na 90-10.
Why 90-10?
90-10, mi nataka tu kitu kadogo teke unaweza nifanyia tu ni feel niko happy.
Hebu niambie hiyo 10 ni gani?
10. Like hata nijieke kwa ni kama nimeoa but sijaoa still ama maybe sijapona kitovu.
Ameoa.
Kama nimeoa ni example napeana. Kama nimeoa 90-10 namaanisha aje?
Mimi ndo na provide ile mob. Unaona? Mimi ndo na provide ile mob. So time wakati hata nitasema okay, hiyo 10 bob yangu, hiyo 10 bob ya huyu dem yenye mimi nataka kwake ni kitu tu kidogo kama manze mimi nimekuwekea, okay, tuangalie ukweli, maybe nimekuwekea mboka, nimekufanyia kila kitu, mpaka hizo manguo unavaa nimekubuyia. Kitu nahitaji tu kwa hiyo nyumba tu ni food, mboga peke yake. Mimi nimeprovide mchele, nimebuy mchele kaa shopping, nimebuy unga. Hiyo ndio 10 bob. Mi don't need anything kutoka kwako na rent. Watu hii kama niko nao nawabuyia, nawalipia school fees, nawabuyia manguo, hata wewe mwenyewe kama unataka ku maintain your beauty na provide, unaona? Like that's hiyo 10 bob tu nataka uwekelee tu kwa meza. Hiyo 10 bob. Ndio maana mimi nimesema mimi ni wa 90-10.
Guys, hapo tuambie, in a relationship una prefer aje?
Na I'm not dating, by the way.
Yeah, for me I believe that najikuna penye naweza na unajikuna penye unaweza, whereby I provide 70, you provide 30, you provide 70, I provide 30.
Unangoja dem provide hiyo 70?
Cheki, sikia, nimesema unajikuna penye unawe.
Unaweza, sikatai.
I provide 70.
I provide 30.
I provide 30. I provide 30.
I provide 70.
I provide 70. Si kila siku kuna waka jua, there is highs and lows.
Sikatai, si kila time kuna wakati.
Ushaisikia na relationship penye boys yuko kazi, nani anaendaga kazi? Ni mama. And then inafika pahali in that relationship wote wako kazi, and then inafika in that relationship mama sasa hayuko kazi. That sasa hiyo ndio unamaanisha 70 30, 30 70. Nikisema mi nimetoa this round 70, hapo ni juu niko kazi na yeye hayuko kazi. Ye 70 30 ni saa zile yeye ako kazi na mimi siko kazi.
Okay. Mimi saa hii hata nikaulizwa siwezi providea dem mwenye sijaweka kwa nyumba. Siwezi. Hiyo nao ni fact.
Swali ilikuwa why men are precious. Ni juu we feel that tunastahili tukue that precious, na I feel that us as men, us sasa as men tumegrow tuki where tukuagi hivyo, tumekuaga yes we are precious juu they can't do without us and we can't do without them. Ni juu since the Bible, tukianza kusoma hadi Bible, hakuna penye uliambiwa that kuna siku ushaisikia mwanaume ashaitolewa dowry. Why?
Iko. Si kwa Bible, but kwa hii world yetu iko wanaume wanatolewa dowry.
Cheki. Leave the western culture, tunaongea sasa as Africans.
Oh, kisa.
Sawa.
Okay.
Wewe umegrow ukijuaje? Ushailetewa dowry? Mamako ndiye alipelekea babako dowry?
Kwani magay wa udu? Gay wa huku wanadoingi nini? Si unapeleka tu dowry. Na story inaendelea. Okay, I'm not a gay. Hata nijitetea hapo, I'm not a gay. Hata kuniangalia kama mimi. I'm not a gay. But time yote unapata, okay. Time yote unapata gay na wamemarry. Lazima pia kuna dowry imepelekwa kule. Na ndio maana tunakuja bado tukirudi kwa Biblia.
Acha na mimi sasa.
Hiyo story ilicanceliwa. Like God alisema, ndio maana God akaleta Adam na Eve. Juu okay, God aliumba Adam then akaambia akasema Adam hawezi kaa peke yake. Angeunda ati Moses wapelekane na Adam.
Kuunda, ni kuumba.
Oh, kuumba ni the same kitu moja. So akaamua acha niweke hapa hivi mwanaume na mwanamke. Unaona? But sahii kwa culture yetu, the real culture tunasema okay, wamechukua the western side wameileta mpaka kwa Africa. Like unaweza marry mwanaume.
Iko tu sawa.
Dem anaweza haiko sawa.
Bali It's against your own choice.
Haiko sawa.
Iko sawa until this the gay boy mwenye sasa is playing the role of a husband.
Haiko sawa.
So acha nikuambie iko sawa aje. Ah.
Mimi naweza kupiga funika.
Usikie, iko sawa until the gay man, woman a play like a man kwa hii relationship. Ambie sasa kamdem kenye sasa ni boys mwenye ana play like a lady, nimepeana mimba nje.
Ah, fuck.
Sijui kama sasa unanipata.
Nakupata sana.
In a lesbian relationship inakuanga tu sawa until the man gets pregnant. Why?
Ati the man, okay.
Eh, si kwa lesbian relationships kuna si ule bana play like a man.
Oh,
Huyo ndiye anapataga mimba.
Huyo tu ndio huyu cheat by the way. Unapata
No, the man in the gayism ni anapeanaga mimba nje.
Ndiye anapeananga mimba huko nje.
Ehe.
Kidem kinakuja huko, unajua niko na mimba ya dem yako. Fuck you. Unasema
So ni hivyo, but me I believe that we jibambe kama unajibamba, if you are a gay, congratulations, well and good, but ipo tu siku pia wewe utataka kupata hiyo kuenjoy, but no, Adam to Adam is bad, Eve to Eve is bad, but Adam to Eve stick.
Manze,
Weka huko Adam to Eve, we ni morio wangu mbaya.
Siku zote.
Sasa tulikuwa hapo, mbona men are treasured, are not treasured? Like ni juu I was saying to the Bible hakuna siku mwanaume ashaitolewa ruracio. Achana hii sasa western culture yako hiyo, kae nayo.
Si yangu, acha kuiweka kaa ni yangu, sio yangu.
Sasa mi sijali, mi sijali juu mi sijalelewa hivyo.
Aha.
Ni juu hakuna siku mamako alipeleka ruracio kwa kina mama yako, dowry kwa mzee wako. Mzee wako ni alitoa dowry.
Alitoa dowry.
Do you know why hakuna siku twaishika mimba?
Unashikaje mimba?
Ndo hiyo, that's why.
Wacha kutoa hiyo example na mimi.
As in, hakuna siku twaishika mimba zamani.
Oe, sema zamani. Si, okay, hakuna hata maana anaweza shika mimba.
Eh, do you know dowry yenye mdemu kupatia inakuwaga gani?
Sijui, hebu niambie.
Kukuzalia the next generation. That is the dowry.
Now I can't.
That's why we remove dowry. Payback dowry yako ni kukuletea huyu mtoi.
Eh.
This relationship. Umenipata?
Nakupata sana.
Sasa ndio maana that is where a man sasa anaonekanaga is so treasured. Juu umeimplant something to the next generation.
Eh.
Hapo ndo the useful of a man inakuaga. Na ukiingia in many relationship kwenye
Utajiuma. Eh. Tumie tu maji. Utajiuma nini?
ukiingia in some relationship kwenye mwanaume he don't give the fertilization of a sperm ama he don't produce,
Eh. Eh.
reproduction systems zake ziko weak, anakuaga amenegletiwa sana, as in anaonekana we si mtu until saa zile umepewa. Ushai notice kwa familia ukasikia bro yako akisambia mkoro aje, mimi niko na mtoi na huyu ndo nimeamua kuwe, huyu ndio mdem nimeweka, and then ako na mimba. From there henceforth mkoro anaanzaga kumwona different, hata kuona we sasa, wewe huyu ametolewa, yes, sasa si boy, he is a man and a father.
Eh. Ameonekana zamani.
Eh, sasa hapo ndio value yake ina increase of a man. So hiyo ndio dowry yenye dem anakupeaga.
Eh.
Hapo ndio unaanzaga kuonekana treasured. But the treasure of the lady ni umegrow aje, sawa?
Aha. Eh.
Umegrow aje, unatambu, as in how do you conduct yourself? Do you know how to cook? Vitu zinamaliza, vitu zinafanya una feel yes, like you see, do you know how to cook as a lady? Can you keep me as a man and yourself? Can you manage two people? Sijui kama unanipata.
Nakupata sana.
Hapo ndio sasa ndio maana we treasure the lady so much.
Eh.
Juu huyu mdem ana multitask. Hakuna mtu anajua ku multitask like a ka dem.
Eh.
Dem atapika, dem atafua, sawa. Siku moja dem ataingia ng'ora na atoke akam dem due to the sweetness of love, no matter how imechoka, lazima
Kuna ngereli.
kiss kiss. Unanipeana online bana, unanipeana, but lazima.
Eh.
But for you man, yako ni kazi yako inakuanga mbili, provide na to take care of the family.
Eh.
Simple. Sijui kama umepata where we are the different.
Mi nimekupata sana, nimekupata sana. Sasa mi nataka kukupeleka place moja. Mazee, nilikuwa napewa story na mkoro wangu, ananiambia how was like the 90s, the 1990s, 1990s na huko na 1980s wenye walikuwa wanakatia nanga na mabarua.
Unaona? By the time hiyo barua ifike kwa ule mjango ina take
Sasa nifikie mimi.
Ah, siwezi kuandikia barua obvious.
Sio umeandika, ni mamako ameandika.
Wa, mama atakuandikiaje barua hata ujinga.
Mi usikii ingenifikiaga na that time.
Ah, relax, hii story ni yangu.
Ni sawa, but wewe jua hivyo.
Like mama yangu.
Eh?
Sitajua mama yangu sitajua kum we
Aya, ya ni mbaya guys, ni fun lakini.
Like ilikuwa ni hard sana kufikisha that message. Alafu then unaweza sijui kama ushaandikia dem barua. Then anaenda kusoma mbele, alafu anaenda kusoma mbele ya mabeshte wake.
Eh, nikiwa high school.
Alafu upuzi. Kitu inanibamba kwa hiyo story yote ni yani haiandikwi hata haiandikwi na English, inaandikwa na Kisapere.
Sema Kikoma, when I sleep I see you in my dreams.
Alafu ati nikilala sijui nini nini nini, I only see you, ah, manze mark.
When I when the food when the food is served on the plate on the table, I don't eat because I see you in the food. That's why I stay hungry. I don't eat.
Lakini dating ya kitambo ilikuwa inakaa kuwa fun manze.
Ni deadly juu hebu iweke, wacha saizi tuiweke high school. Oh, sisi wenye tulisomea shule ya box tulikuwa tunaandika lei. Do you know hiyo lei ingemaliza hadi term itapatikana second term ndio itasomwa.
Eh,
Na saa hizo funky ulishaenda, ulikuwa unamwandikia kumwambia unaenda funky ya church ama tunaenda funky ya CU ama YCA ukam sawa, inaingia second term ndio itaonekana.
eh, eh, uh-huh.
Do you know the pain? Like umekaa hivi umegojea lei kweli irudishwi, kumbe ijaienda. But ilipewa form 4 na ulikuwa umeandikia kadem kako form 3.
Haijafika.
Form 4 kwanza akae nayo, after shughuli imeisha ndio sasa anapelekea mwenye lei.
Alafu wacha wacha kwanza, wacha kwanza ati shughuli imeisha. Kwanza zinaenda zinakuongelea. Cheki kifala kimenipatia leta nipeleke form 3. Hebu cheki kitu kimeandika.
Do you know?
Fuck, then wacha kwanza diuno hizo zako.
Do you know?
Then bahati mbaya mnagongana na hiyo mbogi ya hao madem wakiwa pamoja. Then wewe ulipatia, so like uko like fuck manze, hao madem wakupatiananga barua yangu.
Funky.
Then kitu wameandika hata kama utajua obvious kuna ile aibu utakuwa umekaa umejificha juu ukipita lazima watacheka.
Utajua aje kupeanwa
Hiki ni kile kifala kilinipeanga ile barua.
na sikupeleka.
Eh,
But mie yangu nishaipeana by the way, do you know that? But ilikaga ilisomagwa that term.
mi sikuandika letter.
Ah, nilikuwaga na this super crush. Shit. Penye yako lakini sasa shida ni Mborana, singa slim. Aliniambia the only option we can date ni slim, ni kuwe Muislamu ndio niweze tuweze kudate. And then fully Christian forever wadau.
Ikakuwa. So
Niliandikaga nikiwa first term, mid term after mid term.
Na zinapatikana Disemba.
Ilipelekagwa thank you.
Eh.
Tukianza 2 weeks to KE
Eh. Fuck, nilipeanangwa.
ndio ilipeana, ndio barua ilimfikiaga. Hadi nilikuwaga zile za wow.
But ingekuwa ni simu ingekuwa ni easy. Hi, ni aje my love, oh nimekumiss.
Shule yenyu ilikuwa na simu? Oh, eh, yenyu mlikuwa mnaingia na simu.
Sisi tulikuwa magangster kule shule. Sisi ndo tulikuwa kusema.
Simu tutakuwa tunaingia na simu but iko tu sawa.
Lakini hata nikwambie kitu moja by the way, kitu ilinifurahishanga na boarding na day. Okay, kitu inanibambanga sana na day school. Day school ilikuwa ni shule like uko na freedom. Freedom most like ah, day school uko na freedom.
Nani day school? Eh, day school nayo uko na freedom ni kweli uko na
Ukikuja kwa boarding hadi utakunoro.
Eh, si where you when you are weak.
Ai manzi hata kukunoro utakunoro but
Only for the weak. By the way, tushaikuwa na gay friend in our team. Bro,
mlikuwa mnamkunora.
eh? Alikuwa gay, sasa ni alikuwa the man. Yeye ni alikuwa the man. So alikuwa sana ka form 3 kengine.
So alikuwa na kunora.
Ah, hii kitu ilianza tukiwa form 3. Tukamwenjo hiki, by the way we regret so much juu huyu gay hakukuwaga akuange gay.
Eh, mm,
Sasa after canteen guy wetu ameenda, tukaekako kagay kengine kalikuwa sasa tuko form 3 kako form 2.
eh, eh,
Kalikuwa kanaitagua, acha nisitumie jina yake. Wa. Sasa huyo ni yeye alikuwaga sasa hapo sana sana ule gay.
mm, mm.
Ako kadem kalikuwa ni kadem kalikuwa hadi kana react kabisa. Kwanza hizo siku ni siku nampatia sukari sugar sugar.
Ai, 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 sukari. Ai.
Yes sasa ay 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 ay, ati namlambisha.
Bro, alikuwa na dance, unaona magendume shule zimefurahia aje.
Fuck.
Sasa tuko zile za gigi, ni venye tu huko ni shule. So akakuaga sasa amewekwa canteen.
Makofi ze.
Canteen ni hata kuaga anatuzia. And then sasa imefika pale juu tulikuwaga criminals. Sasa wazazi wameambiwa sikuwa wanatupatia pocket money juu before hapo ndo tulikuwa tumeendaga tukajulikanaga tunakulaga nyama na mayai like shule nikaa tuko home. So tukaambiaga tusikuwa tunapewa pocket money. Tukatumiaga boys, huyo boys mwenye alikuwa kwa crew yetu, so ndio uchekeshe kabisa.
Acha kusema ana umetaja hiyo jina nikakumbuka msee.
Ela
Ama ni yeye?
tulikuwa tunasoma na wewe shule moja. Cheki wewe enda, sio ndio uchekeshe nani, at least tukamna mandazi.
Eh.
Anapewa mandazi pako. Tukiweza, oh, so tunaweza pewa pako through wewe.
Ah, hata mimi nakuwa best yako. Fuck you.
Cheki, cheki sasa wewe ni kila daily asubuhi na breko saa 7 na jioni hatujali, tulikuwa tunauzia hapo saa 7 wenye jioni ya kulagi githeri na jioni lazima kantini ingefunguliwa, wale wa boarding wanajua.
Eh, eh. Hatujali wewe date huko. Mm.
So ikakuwa ni routine.
Mm.
Ikafika sasa usiku ni mbuzi amekataa mako za kuoga na sisi.
Mm.
Vile tulikuwa tumezoea, cheki, tunaingia bafu, sio hakuna kuachana juu nilikuwa nalala juu alikuwaga chini yangu, so vitanda tulikuwa tumeshikanaga vitanda tatu,
Fuck you. Ati mlikuwa mnaoga aje?
like hakuna kuacha msee nyuma, tunaenda wote bafu kaa jeshi, like sasa hii ni jeshi yetu, tunaenda si wote bafu,
Mm. Okay, kuna kitu sielewi. Hebu ngoja, kuna kitu sielewi.
si kufikiria venye unafikiria.
Ah, ah, hata mimi nifikirie vile nafikiria.
Fuck. Ehe, sawa, fikiria.
Niruhusu nifikirie vile nafikiria. Juu. Haya, kama mlikuwa mnaenda as a gang kwa bafu moja.
Eh, ah, ah.
Eh,
Bafu ilikuwaga obvious, huwezi elewa venye bafu ilikuwaga inatengenezwa.
juu mimi sikuwa boarding, nitaelewaje?
Ni unapata nikaa kutoka kwa ile mlango hadi hapo penye nini imeshikika, hiyo ni bafu moja, so mnaingia watu wawili.
Hebu nieleweshe. Mm, mm. Kwa bafu moja watu wawili.
Hakuna, haina hadi mlango bro, that's the funniest thing. Haikukuwa na mlango.
Sabuni ikianguka.
Bro, hatukuwaga hivyo.
Ah, huwezi nisikiza.
Hauelewi.
Siwezi kuelewa hiyo. Hiyo siwezi kuelewa.
Only the hukuwaisomea boarding, only watu wa boarding wanaweza elewa.
Ah, hata unishow nini wezi hapo sikuelewi.
Ni sawa, we story ni yako ama ni yangu? So ikafikaga point that iko tu sawa and I'm proud I was a gay.
Ulikuwa gay. Eh, ulikuwa gay.
Sasa hizo
Eh, distance toka hapa hata eh.
so tukafikaga pale ni ni nini huyu boys hizi siku tukitoka class aendi kuoga na sisi, anaogaga usiku
Mm. Mm. Mhm.
tukipiga shughuli zetu. Ai, hapana. Tulikuwaga na wase wengine, jeshi ingine hapo walikuwa wanajifanyaga mamorio yetu, but ni ile ya ni juu sasa sisi ni criminals, wanataka kuwa marafiki wetu, umeona?
Mm. Yeah.
So yeye ako huko, wakatuambia juu hapa kunyi mnajuaga kufanya uchunguzi, hebu tuchunguzieni aka kamboys.
Mm. Mm.
Nikaa kuna moja kwa kati yetu alisnichia huyu boys, akamwambia nikaa utachunguzwa, cheza safe.
Eh, eh. Utachunguza. Haya.
Akaacha akarudi tena vako zetu, tukitoka class tunaingia bafu juu hiyo masaa ndio maji ilikuwaga warm. Tunaingia tunapiga wash wash, tukitoka wash wash tunakaa, hatukuwa tunafuaga juu tulikuwaga uniform, juu tulikuwaga na uniform za term mzima,
Eh. Mm.
ikakuwaga ni mtindo.
Ah, ngoja.
Ikafika sasa ni usiku,
Mlikuwa na uniform za term mzima?
mbogi hiyo yote tulikuwa tunafuaga term ikienda.
Kwani mlikuwa na nguo ngapi?
Wewe usijali, zetu zetu, only the body people can understand.
Nguo nguo ngapi?
Na urudii nguo by the way, haukuwa unarudia like
Term moja, unajua term moja iko na wiki ngapi?
unaenda midterm hujafua.
Ah, wewe wacha manze, kama anatudanganya tuandikie pale kwa comment section.
Serious,
Mse anatudanganya manze, azi.
serious. Tulikuwa wengi and then sisi ni cheki, hadi walimu walikuwa wanajuaga shopping, tulikuwa tunaekaga shopping zetu pali pamoja, nguo zetu tunaweka pali pamoja, na hakuna siku tushairudia.
Term moja. Ah, yeah.
Leo umevaa ever, nguo itakuwa ni safi ever ya term mzima. Wewe unajua tulikuwa tunachambua kuingia stock kutafuta hizo uniform za wale maform wenye walienda.
Aya, then sasa okay, mmechambua sikatai. Nani anazifua zikiwa chafu?
Si tumeziweka sasa, sasa term tunajua sasa hii wiki ukienda mkishamaliza exam na mnafunga the next day, leo yote mnakuaga ni kufanya general.
Mm.
So tunafua sisi wote.
Aya, sawa. Mmeenda kufanya general. Sawa, mmeenda kufanya general. Mtaziweka wapi hizo nguo za tamu?
Cheki bro, tulikuwa tunaanika manguo inakaa ni sisi Gikomba ni yetu.
Unajua moja iko na wiki ngapi bro?
Serious.
Lakini umetudanganya, ni sawa tu.
Hatukukuwa hapo. Sikukudanganya.
Ah, umetuenjoy.
Wenye tumesoma nao wanajua hiyo stories. Cheki. Tulikuwa hapo sasa akarudi vako zetu. Anaoga na sisi. Tukashangaa. Huyu msee ikifika hii masaa unatoka mbedi unaishia and then unakaa more than 30 minutes, almost one hour ndio unarudi. Tukimuuliza rada ni gani, anatuambia nani akona nini, akona shisha pen, vape. Ndio nilikuwa nimetoka kuvu.
Sasa kwanza
Kusikia hivyo tukamwambia sasa juu hiyo vako na stock zetu zimeisha, so tuletee. Ah, nitawaletea kesho, nitawaletea kesho, kesho, kesho wiki. Sisi tunajali, si ati huko huko juu tuna bribiwa na tunafungwa macho na nini na ndweng na ndweng daily. Ai, pako unadhania pako na tulikuwa tunaletea pako mbili, hizo ni mandazi 24 12 12 24 kumaliza. Unadhania unaweza fikiria kwa nini shisha ileta shisha pede iletagwi, vape kwa nini iletagwi?
Ndio watu wanaleta mandazi.
And then ikafika siku moja mbozi wa mi aishigi mbali, neighborhood village iko hapa juu ya Mtown, akakuja akasema, na alikuwa tuma vitu zake ile normal tu, akatuma vitu zako, akasema shit, tulikuwa tuletewa vape na ijai kuja, huyu boys anatuenjoy ama amekuwa gay, unacheki?
Na haijai kama.
So tuko zile za hawezi kuwa gay, si anatupostiaga, cheki, si anatupostiaga nini, si anatupostiaga mdems wake.
Mimi kwanza sasa stori za gesi ni baba.
Mimi nimemsupport juu analaga chini yangu, haiwezi, huyo msee hawezi kuwa gay, mnamuingililia sana. Kidogo kidogo tukapata ni gay. Azi anasneakigi anaenda wanafanya pilika pilika zao, kuchora saba anachora saba,
Ah, hii kitu.
anakuja. Hey, sisi saa hizo tumepigwa, tuko hii kitu tunangojea twende home, tuko hii kitu kwa kitanda.
Jamaa ziko hii.
Kumbe kuna watu wako enjoyment usiku bana. Wako huku. Sasa ile pilika ile jeshi ingine, kumbe wako kuwa wamekufa na investigation. Ah, kwanza kuna msee mwingine hapo ni wazika hizi shukrani hii kitu.
Ah, hii story yako ni mbaya.
Huyo ni yeye alikujaga kuamsha chiki chiki chiki, wako bafu amekuja mbio, amekuja ile mbio that cheki, amekuja ametutap sisi wote, ameongea hadi Kikuyu. Kama mtaki kukuja amgeni ambia hadi vyote tuwachunguzie hii kitu. Kusikia ni nani, sisi wote mbio mbaya. Napata sasa ndume boys, suruali iko huku, ako half naked.
Kajamaa kamewekelewa.
Alafu huyu mwingine the Kamdems aliekelea wapi penye tunahakiki, unajua so kuta inafikaga hadi hapa, so unaweza ongea na ni kwenye shingo imefi kwa hizo bafu kitu moja kimeekelea hapo. Sasa huyo ni ako half naked, huyo alikuwa quarter naked ama niite three quarter naked. Huyu sasa ni alikuwa half naked kwa hii kitu.
Lakini amewekelewa ai. Mbona alikuwa anaokota sabuni?
Sasa tumekuta sasa tumeingia mbio mbio, mwezi kwenda kwa cheki, hold on, hivyo venye huko,
Wait a minute.
hivyo venye huko, yani tunashangaa mbona huyu mdemu achokagi kukuba ati huyu mdemu huyu boys achokagi kukubaia mandazi pako mbili daily. Kumbe ni hii kitu manze, tumemnyoa mavidevu aje akableed wochi kukaa ai wochi aone ni story ya gezi banapiga yuta na beeta anaendea principal principal kukaa tushasafisha scene ikaonekana wochi ni mba boys kesho yake ameamka amefura kwa na manyanya ikabidi amewaiwai ikafika form 4 second term akarudia the same same tabia.
Kumbe bana ni kile kinajenga na anga tu huku. Ah, hata mimi siwezi kutetea naye ni gay. Umbwa wewe.
Sasa hapa hakuwa anatuleteaga sisi mandazi, ni anakula kivya.
Kivyake. Anaenda
Tukamsamehea, tukamrudisha kwa mboki yetu, akatuambia chiki mami, mimi kuanzia leo mimi sitakuwa nimeacha hiyo tabia kabisa kabisa kabisa.
Ah, mimi kwanza huyu niambia hiyo ni kunoro.
Ai, kidogo kidogo second term nikaanza kuona yani alikuwaga man, yani alikuwaga na kimdiki.
Oh, ni yeye alikuwa na wakunoro. Ah, fuck.
So tukiwa hapo second term form 4 akarudia ile tabia, tukashangaa huu boys mbona stima zikizimwa ndo anaendanga kuoga.
Mbona asioge wakati kuna stima?
Tukatai after preps watu wanaendaga kuoga, lakini umegojea stima zizimwe ndio uende uoge. Ah, ah, acha kutubeba hivyo venye natubeba. Kidogo kidogo sisi ni nani? Pilika pilika zetu kwa class gani yetu. Juu class yetu nusu ndio ilikuwaga na stima, iko kwingine kwenda nyuma, aidha ni giza tiriri tirititi. Akufa kwa giza.
Tumekuja hivi na kitochi umepiga kiflash unapata wasi wakoje mamunju. Ni kitu hapo ameshikia hapa ile ile unashika.
Atima Aje hivi.
Usinishike.
Nataka kuonesha.
Usinishike. Ako hii kitu.
Eh.
Mamunju. Tulipigana vita.
Ya pili tena.
Sasa si ni form 4. Tulimpiga. Sasa walimu ni walikuja, walikuwa wanakuja kuachisha hii kitu. But gay to gay, wewe kama wewe ni gay na wewe ni morio wangu tusiwaipatana.
Ni mbaya manze. It's been real manze, nimefurahia kuwa na nyinyi hii time yote manze, tumepiga story moja hatari mwecheche ya magay. Nao wasee wote magay manze, hakuna siku God aliumba Adam na Adam, aliumba Adam na Eve. So kama uko pale hivyo TikTok manze, @kimnyoo, tap tap the screen na tunaenjoy hii kitu tukiwa live. Tuma comment yako pale hivyo TikTok na kucheki sana. Niambie kitu nataka nikwambie pale hivyo sasa, ina big up wasee tukisonga sana. Pia wakati tuko pale hivyo live mna enjoy hii show yetu hatari. Na kama tuko pale bado YouTube na tungoja pale hivyo tuwekelee kipindi. Manze make sure manze ume subscribe, like, share.
Comment And don't forget to ring the bell.
Tumalizianga manze. Jo, notification muhimu manze, na tukiwekelea episode kali kama hii una enjoy.
Story for Story for another day.
Unasemaje my G? Tukimalizia kipindi.
If I come another day, I'll come with another story. Jina ni ile tu moja, Dr. Travel ama Toxic kama Mr. Who. Kwetu sijai hama, kwetu ni ile kijiji moja, ile moja inajulikana. Exits inajulikana ni gani, 43 ndio mwisho. It's been real.
Tuonane manze wadau. See you next time. Kata hiyo kitu.